Jina langu naitwa Prophet Prince. Niko hapa kwa ajili ya kuweza kuzungumza mambo machache ambayo Mungu amekuwa akisema na mimi kuanzia mwezi wa 11 na wa 12 wa mwaka 2024 tukiwa tunaingia 2025. Mambo haya ninazungumza ili kwamba kanisa ama watu wa Mungu, wana wa Mungu waweze kujua nyakati walizopo, kwa sababu kazi ya nabii ni kuweza kuannounce nyakati ambazo zipo na mambo ambayo yatatukia. Mambo haya kuja kuyazungumza hapa siyazungumzi kwa sababu yatatokea yote 2025, but ni mwendelezo wa yale ambayo Mungu amekuwa akisema na mimi na ambayo amenipa kibali ya kuweza kuyazungumza. So mambo yako kama tisa nitakwenda kuzungumza, nitakwenda kusema, na naamini kanisa maana Mungu watajua nini cha kufanya na watajua nyakati. Kikubwa natamani kila mmoja ajue nyakati ambayo tupo, nyakati ambayo tupo. Basi jambo la kwanza ambalo Mungu alisema na mimi, Roho Bwana alikuwa juu yangu, kisha akanichukua katika maono, nami nikatolewa nje ya dunia, yani space, na nikaona katika nje ya dunia vitu kama vimondo au mawe ambayo yako mengi yanatarajiwa yote kushuka ndani ya dunia. So nilikaa nikaomba, nikamsihi Mungu ya kwamba jambo lote litapotokea basi lisilete maafa, yaweze kwenda katika sehemu ambayo sio haribifu. Kwa hiyo jambo hili litatokea. Jambo lingine ambalo Mungu aliweza kusema na mimi ama aliweza kunionyesha, niliona nchi ambayo rangi ya bendera yake ni kama blue bahari, blue bahari ile blue mpauko, rangi ya bendera yake, na nikaona inakuja kupata vita, na ni nchi ambayo haija experience sana kuwa na vita, hapana, haina historia hiyo, lakini itapata vita wakati huu. Kwa hiyo tuzidi kuomba na kuomba Mungu juu ya amani katika dunia na katika nchi zetu hizi. Lakini jambo lingine pia niliona moja ya nchi ya Afrika ambayo itapata shambulio la bomu. Moja ya nchi ya Afrika ambayo itapata shambulio la bomu. Nafikiri hata mwaka jana nilisisitiza pia kuweza kuwepo na maombi kuweza kuombea Afrika amani zaidi, Afrika amani zaidi. Lakini this time nimeona kwamba moja ya nchi Afrika ambayo itapata shambulio la bomu. Jambo lingine pia ambalo Mungu aliweza kusema na mimi ama kunionyesha, niliona katika nchi ya Tanzania kiti kikiondolewa, kiti kikiondolewa, kiti kikiondolewa. Na jambo hili litatokea mwezi mmoja kabla ya uchaguzi mkuu, na litaathiri uchaguzi, litaathiri uchaguzi. Ikiwezekana uchaguzi utapelekwa mbele, utasogezwa kwa ajili ya jambo hili, utasogezwa jambo hili kwa sababu pia naliona bendera iko nusu, naliona bendera iko nusu. Kwa hiyo tuombee sana nchi yetu Tanzania nzuri kwa ajili ya jambo hilo. Pia kwa jambo lingine ambalo Roho Mtakatifu aliweza kunisisitiza akanambia, huu ni wakati wa Yusufu, wakati wa Yusufu. Nadhani wengi tukisoma Biblia tunaona kwamba Yusufu kwenye kitabu cha Mwanzo alikuwa ni mtu wa design gani, alifanya nini? Na ni wakati wa Yusufu katika nchi ya Misri. Ni wakati wa Yusufu katika nchi ya Misri kwa sababu kwamba ninaongelea upande mzima wa chakula. Ninaongelea upande mzima wa chakula. Na ni especially kwenye nchi ya Tanzania, lakini pia kwa jumla ya dunia nzima. Ni wakati wa Yusufu. Kwa hiyo tuombe Mungu atupe viongozi ambao watakuwa na akili njema kama Yusufu, lakini pia sio viongozi tu, ila kila mmoja aweze kuwa na ufahamu kwamba ni wakati wa Yusufu. Kwa Mungu akupe roho ya Yusufu kujua namna gani ya kutunza, namna gani ya kuweza kuhifadhi kwa ajili ya majira ambayo yako mbele yetu, na majira magumu yako mbele yetu. Jambo lingine pia ni juu ya swala zima la uchumi ambalo Mungu aweza kusema na mimi, haitakuwa tu Tanzania hii, itakuwa kwa dunia nzima. Uchumi utakwenda kwa mbovu sana sana, utakwenda kwa mgumu sana. Na lakini kuna kitu kimoja Mungu aliweza kuniambia juu ya swala hili la uchumi. Aliniambia jambo moja, wale walio wake atawatunza, wale walio wake atawatunza. Narudia tena, wale ambao wanamtegemea Mungu ama ni watu wa Mungu, hili jambo halitawaathiri, halitawaathiri. Iko namna ambayo Mungu ataifanya kwa ajili ya kuweza kuwatunza, kwa ajili ya kuweza kuwatunza. Na pia nilisema juu ya mvua, ninazungumza juu ya mvua kubwa ambayo itanyesha, italeta maafa sana. Kwa hiyo tuiombee sana, tuombe sana, tuombe sana kwa ajili ya mvua hii ambayo itakuwa italeta maafa mengi sana. Kwa hiyo tuendelee kuomba. Ni kubwa zaidi ya ile ambayo ilipita. Nafikiri iliyopita nilizungumza, lakini this one ni kubwa zaidi iliyopita na niliona maafa makubwa. So tuendelee kuomba sana, tuzidi kuomba sana.
Lakini kitu kingine nimeona pia Mungu akirejesha sauti yake. Nimeona Mungu akiinua sauti yake. Simaanishi kwamba hakuna sauti ya Mungu kwa sasa, lakini hapana, inakwenda kuinuka zaidi, ile halisi ya Mungu, ya kweli ya Mungu. Najua kuna wakati tena nimepiga kelele sana, lakini this time sauti ya Mungu inakwenda kuinuka tena, inakwenda kuinuka tena. So namtukuza Mungu kwa ajili hiyo, kanisa lifahamu ili lijiandae kwa ajili ya sauti ya Mungu inakwenda kuinuka tena. Lakini pia niliweza kuzungumza, nafikiri ni mwaka jana, katika moja ya posti zangu ambazo niliandika kwenye akaunti yangu ya TikTok, niliandika na pia kwenye WhatsApp yangu niliandika mwaka jana Januari 2024, niliandika kwamba kuna ugonjwa ambao utaingia ndani ya Tanzania na ugonjwa huu unapitia airport. Nikasema kwamba niliona baadhi ya mamlaka zilizoko airport zikizuia mgeni ambaye alikuwa anaingia nchini akiwa na virus ama akiwa tayari ni mgonjwa. Lakini ulipokuwa ukimzuia ule mgeni, Roho wa Mungu alinichukua katika mlango mwingine akanionyesha kwamba mgeni mwingine ameshakwisha kuingia. Na lengo halisi la wageni hawa ilikuwa sio bahati mbaya, walikuwa wamekuja kusambaza ugonjwa, kusambaza ugonjwa. Hivyo tuzidi kuombea mamlaka zetu, tuzidi kuombea ulinzi katika afya zetu, ni jambo la msingi mno, ni jambo la msingi mno. Jambo lingine ambalo nataka kulimalizia na napenda kuzungumza pia na wewe, usiache kuombea uchaguzi ambao tunao mbele yetu. Usiache kuombea sana, ninakusihi sana, usiache kuombea, usiache kuombea. Haya ni mambo 9 ambayo nimeweza kuyazungumza na Mungu atazidi kutupa kibali uzidi kusema. Kumbuka nimesema mambo haya sio lazima yatokee mwaka huu, bali ni mwendelezo wa yale ambayo nimekuwa nikiyasema. Kwa unapopitia peji zangu utaona mambo ambayo mengi nimekuwa nikiyasema na Mungu anaendelea kuyatimiza moja baada ya nyingine, na ukweli na uhalisia halitaanguka hata moja, lazima yatimie. Kwa hivyo kanisa, jua wakati gani ambao tupo, wana wa Mungu jua nyakati ambayo tupo, na tuzidi kuomba. This is Prophet Prince Shalom. May God bless you.